Okay, Tanta, sasa tuingie hapo pande za UG. Kwanza maana hapo ni cheke. Unajua bwana, UG bwana, juzi kati nadhani jana kuna tukio bwana limetokea. Msanii mkubwa kinoma noma pale Uganda, legend Jose Chameleone ameonekana bwana, alikuwa maeneo fulani ana drive hivi, alafu mara ghafla kumkubanking dereva tosi akajipitisha hapo boda, kakwaruza chuma hicho Range Rover. Situation ikaja kuwa vipi? Chameleone akaja bwana, akatoka nje, jaribu ku maintain mazungumzo na dereva boda, lakini boda akaonekana ku rise kama tabia inavyoonekana kwa madereva boda wengi. Yeah. Situation ambayo ilimpelekea Jose akafanya jambo ambalo wengi walibaki na surprise pale. Alishika kiboko bwana, akaamua kumkunguta yule jamaa kiasi kwamba ni ingekuta ni kibongobongo tunavyojua madereva wetu, ingekuta wamemfanya mna. Wewe yako ka situation kwanza unakaongeleaje? Yule ni legend, ana brand kubwa, kufanya jambo kama lile, you know?
Kwa mtu kama yeye sio sawa, especially unajua ni msanii mkubwa kwa Uganda. So ilikuwa anapaswa kuongea, wangezungumza mazungumzo tu ya kuelewana, lakini mimi na wewe hatujui, huenda alimjibu vibaya. Kama unavyojua tabia za bodaboda, hata Tanzania yenyewe mwenyewe unashuhudia mambo kama hayo. So kwa alichokifanya sio kizuri, inabidi ya apologize kwa jamii hivyo, kwa sababu tukio kama lile sio sawa. Unajua kumchapa kiboko mtu mzima kama mtoto sio kitu sawa kabisa. Yes.
Yeah bwana, kwako Jose Chameleone bwana. Tanta anasema inabidi u apologize bwana, cause guy ni kama vile umemdhalilisha yule jamaa, but hatujui situation ilikuwaje mpaka kufikia huko. Sidhani kama Chameleone jinsi tunamjua bro angeweza kufanya tukio kama hilo, huenda hasira na vitu kama vile, maana madereva to sometimes wanakuwaga na kauli tata da, ila ndo hivyo bwana. All in all, hayo ndo yaliyotokea katika hizi siku mbili tatu. Mambo mengi yalitrend, lakini hayo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimetrend huko mitandaoni bwana, au sio?
IG ni moto.
Yeah, yani everywhere is fire bwana. Kama ilivyo kawaida, Nia TV tulikwambia tutakuletea, tumeweka rada yetu ambayo itakuwa inanyaka matukio yote na kukuletea on time trending zote hapa kibongo bongo hadi huko mbele. Nikushukuru wewe uliokuwa nami tokea mwanzo mpaka mwisho. Shout out to mwanangu MO Flavor back on the camera. Yeah, ulikuwa nami FMP TZ, Sister Tanta, tukiwa tumekuletea matukio yote. Big shout out. Tukutane another day, another time. Thank you.